Feisal, kwenye maisha yako ni mechi gani ambayo unaikumbuka hasa? Yaani ukikaa ukifikiria unasema hii mechi ni mechi ambayo ya kumbukumbu sana kwangu.
Mechi nakumbuka tulicheza na Coastal Union Arusha, ilikuwa finali FA. Mechi ilikuwa ngumu sana.
Kiungo mshambuliaji wa klabu ya Azam FC ambaye aliwahi kutumikia klabu ya Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia, Feisal Fei Toto amezungumza mengi na kubwa zaidi amezungumzia swala zima la moja ya mchezo anaoukumbuka, lakini mchezo ambao anaukumbuka ni ule ambao alikuwa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young African na si kikosi cha waoka mikate Azam FC. Mpaka hivi sasa Feisal hakuna mechi yoyote ambayo kwake ilikuwa nzito tangia ajiunge na Azam FC. Mchezo ambao anaukumbuka ni wakati anakipiga katika klabu ya Dar es Salaam Young African, na mchezo huo ni mchezo wa fainali ya FA baina ya Dar es Salaam Young African dhidi ya Coastal Union ya pale mkoani Tanga. Feisal ameweza kuwashangaza wengi sana. Wengi walidhani bwana anaweza kukumbuka ule mchezo wa Simba na Yanga wa Beauty Beauty, lakini yeye amekumbuka mchezo wa Coastal Union dhidi ya Dar es Salaam Young African pale mkoani Tanga, na ukiwa ni mchezo wa fainali. Huyu hapa Fei Toto akifunguka kwa ukubwa zaidi nini ambacho anakikumbuka, lakini pia amesema yeye hana tatizo na Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Dar es Salaam Young African, na ipo siku atarejea nyumbani. Fei Toto akizungumza hapa.
Na Feisal, kwenye maisha yako ni mechi gani ambayo unaikumbuka hasa? Yaani ukikaa ukifikiria unasema hii mechi ni mechi ambayo ya kumbukumbu sana kwangu.
Mechi nakumbuka tulicheza na Coastal Union Arusha, ilikuwa finali FA. Mechi ilikuwa ngumu sana kipindi ambacho nipo Yanga upande wa pili. Kwa mechi ilikuwa ngumu sana ambayo mechi siwezi kuisahau.
Baada ya miaka 3 mbele tutarajie kumuona Feisal Salum akiwa wapi?
Akiwa mbali baada ya miaka mitatu mbele Feisal Salum watu watamuona akiwa mbali, sio Tanzania tena inshallah.
Kuna namna yoyote unahisi unabadilika kutoka vile ambavyo ilivyokuwa awali hadi hivi sasa?
Kubadilika ipo vitu vingi ambavyo vinabadilika sasa hivi, kwa sababu sisi tunakuwa vitu vingi unaona akili inakuwa, kwa vitu vingi ambavyo vinabadilika.
Nje ya mpira miguu, Feisal Salum anapenda nini?
Mimi napenda sana kupumzika, kucheza PlayStation, kuangalia ligi NBC nikiwa nyumbani.
Cristiano Ronaldo, Lionel Messi.
Lionel Messi.
Ugali, wali.
Wali.
Chai, kahawa.
Chai.
Kuogelea katika bahari, kuogelea katika mito.
Kuogelea katika bahari.
Samaki, nyama.
Samaki.
Mwisho kabisa, Feisal Salum anapendelea nini?
Mimi napenda sana urojo.
Unaizungumzaje ligi kuu ya NBC?
Ligi kuu nzuri, ina ushindani.
Na mtazamaji, huyo ni Feisal Fei Toto akizungumza hapa. Umesikia kile ambacho amekizungumza na ndicho ambacho wanamichezo inatakiwa tuweze kuwa siku hadi siku. Kuna maisha baada ya mpira. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania. Usisahau kucomment na kusubscribe channel hii ili kupata taarifa nyingi zaidi za michezo. Mtazamaji, yako mengi zaidi ambayo tutaendelea kukujuza siku hadi siku. Hapa hapa ndipo ambapo kwenye kisima cha habari nyingi zaidi za michezo na nje ya michezo.